Ikiwa ni masaa kadhaa tu yamepita toka Harmonize akitokea nchini Marekani kuzungumza mambo mengi sana ambayo yalipelekea ugomvi wake na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye lebo ya WCB hapo awali kabla hajafungua lebo yake ya Konde Music Worldwide. Diamond Platnumz bwana ameamua isiwe tabu. Yaani mimi niendelee kufuatilia mambo kuhusiana na wewe wakati tayari umesha declare uadui kati yangu mimi na wewe mbele za watu. Pamoja na kwamba wawili hawa walikuwa na tofauti, lakini tofauti wao haukuwahi kuoneshwa kivile sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wote walikuwa kila mmoja akamfollow mwenzake kwenye mtandao wa Instagram. Na Harmonize ndiye ambaye alianza kumunfollow Diamond Platnumz miezi kadhaa iliyopita, na juzi kati pia Harmonize ameendelea zoezi lake la kuunfollow watu baada ya kuunfollow watu wake wote ambao ulikuwa unajua wewe, na kubakisha mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wake kwa sasa anayefahamika kwa jina la Brianna, mrembo kutoka nchini Australia. Sasa Diamond Platnumz ikiwa tu masaa machache yamepita toka Harmonize atue kutoka Marekani na kufunguka mengi chanzo cha ugomvi wao na magumu ambayo ameyapitia, Diamond Platnumz ameamua kumunfollow Harmonize kupitia Instagram account yake. Ukiangalia sasa hivi kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz hauwezi ukakuta tena kamfollow Harmonize. Mpaka jana Diamond Platnumz alikuwa amemfollow Harmonize, lakini baada ya Harmonize tu kuzungumza mambo yote ambayo ameyazungumza yana trendi sana mitandaoni, najua umekutana nayo, Diamond kaamua kumunfollow. So it's officially kwamba wawili hawa sasa mahusiano yoyote hayapo na kila mtu ameamua kufanya mambo yake. Yani hakuna hata mmoja kuangalia kwenye news feed labda mwenzangu ameposti nini na nini na nini. Hawataki kabisa hata mmoja kupata taarifa kutoka kwa mwenzake. Alianza Harmonize, Diamond Platnumz kamaliza baada ya Harmonize kufunguka mengi ambayo yalikuwa kwenye siri, yalikuwa nyuma ya pazia kati ya wawili hao. By the way, hatujasikia upande wa Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho Harmonize amemuaccuse kwamba alikuwa mfanyi fair wakati yupo kwenye lebo yake hiyo, na alipitia figisu nyingi sana mpaka kufika hapo alipo, na hata baada ya kutoka bado alipitia changamoto nyingi sana ambazo zimemfanya jana aongee ukweli ili watu wafahamu ni mazingira yapi ambayo alikuwa anayapitia since yupo chini ya lebo hiyo. Unaweza kumsikiliza pia hapa Harmonize jinsi ambavyo alianza kufunguka kuhusiana na ugomvi wake na Diamond Platnumz. Then you can drop your comment, what next kati ya wawili hawa, kwa sababu Raisi amesema kwamba haoni mwisho mwema kati ya Diamond Platnumz na Harmonize kwa sababu ugomvi wao umekuwa umeingia ndani zaidi, sio tu bifu ya kawaida, umefika stage ya kuanza kuchafuliana brand. What's your comment by the way?
Nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo, labda amemind. Umeona bwana, sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii, which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB, na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote. Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Si unajua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua ku move on. Lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko, umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitoweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, yani nimewasaliti. Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu naikimbilia ndoto yangu.
Hajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo. Mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninavyojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aninua, inuka na kimbia tena. Si kama umeelewa? So baada ya kuwa nachukua 60%, baada ya wao kuwa wanachukua 60%, mimi nachukua 40%. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu, hata niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi wewe nenda kajitegemee, sisi tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Akina Drake, akina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile 40% yangu kwenye 100% ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwe na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua 40%, wao wanachukua 60%. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda suma Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes, nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni. I'm sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda na Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Sio, umeelewa? Kukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi. Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema nataka nitafute manager kwa sababu nikiwa na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kuna kuwa na mgogoro. Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu ukiwa naenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama umeelewa? So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager, nikamtafuta manager, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa hayuko vizuri, alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali, alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji manager ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunashia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna manager kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea, wewe sio na media. Mimi nishakuwa na idea kuwa na media, lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo sitopindisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner kufungua tuwe na Wasafi FM. Alafu Salam na Babu Tale kifika wanafungua Dizzim FM and Dizzim Online. Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiza, nikwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tu sign, mambo mengine ya fine ni yaendelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go. Tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, maposta, mawapi, tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na yeye mwenyewe anajua, nao wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda, media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi.
Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media. Ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurecord makolabo, sio akina Bana Boy. Umeona? So ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndo tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba inaonekana anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii nafanya vizuri kweli. Kwa nilivyokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana.